Karibu tena msikilizaji kwenye sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu Kusimamishwa kwa Upendo, Suspension of Love SOL. Katika sehemu ya sita tumeishia pale ambapo ndo upendo ulikuwa unasimamishwa sasa rasmi. Ni mara baada ya kuonekanika kwamba Kandi alikuwa amemfumania mtaalamu Heri akiwa kalala na bibi ya Caroline. Mimi tunajua kwamba jamaa alikuwa amewekewa madawa ya usingizi, lakini Kandi aliamini kabisa kwamba jamaa alikuwa anamsaliti. Mbaya zaidi, rafiki wa karibu kabisa wa mtaalamu Heri, Bwana Lugiko, alikuja akakandamizia msumari wa moto katika lile sakata kwa kusema kwamba ndiyo, Caroline ni mpenzi wa mtaalamu Heri na wala Heri kwa sasa hivi hampendi Kandi, moyo wake upo kwa huyo bibi ya kuitwa Caroline. Kandi akaamini mazima na kuingia katika mfumo wa kina Baisa na Nisha ambao ndo alikuwa amechora hiyo solid plan SOL, kusimamishwa kwa upendo, mpango mzima walikuwa wameupitisha humo. Unaambia mwisho wa siku Kandi akaamua kumwambia mshikaji kwa kumwambia kwamba Elie, mapenzi yetu yalikuwa yameanza rasmi ndani ya ukumbi, lakini pia yanaishia hapa nje ya ukumbi huu. Mimi niseme tu Eli, kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja, basi nashukuru sana kwa yote ulionifanyia. Nakiri kwamba nilikupenda, lakini kwa hiki ulichonifanyia hakina dhamana wala msamaha ndani ya mahakama ya moyo wangu. Na kusihi tu kama rafiki, achana kabisa na tabia ya kudate na kila mwanamke anayesifia kipaji chako. Hakuna tuzo katika mapenzi yale. Baki na Caroline tu kwa sababu ana kila kitu ambacho wanawake wengine wanavyo. Sina chuki wala kinyongo kwako, na siku zote utabaki kuwa ni rafiki bora sana kwangu. Na mwisho kabisa nakutakia kila la heri kwenye safari yako kama ya maisha ya mapenzi. Kandi alikuwa amezungumza maneno hayo huku machozi yakiwa yanamtiririka mashavuni. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, mtoto wa kike akageuka ili aondoke, lakini sasa kabla hajapiga hatua alidakwa mkono na Heri. Muda huo Heri naye alikuwa anatokwa na machozi kuashiria kwamba moyo wake ulikuwa umeshindwa kuhimili maneno ya hisia kutoka kwenye kinywa cha mwanamke anayempenda kwa dhati. Baada ya kumshika mkono mtoto wa kike akapangusa machozi kwa mkono mwingine kisha akasema, Kendi, kwa sasa sidhani kama kuna kitu ambacho naweza kukiongea na kufanya wewe hapo uelewe. Lakini naomba tu nikwambie kitu Kandi, hayo yote uliyoyaona na kuyasikia ni kwa sababu tu mimi hapa, mimi nakupenda sana wewe. Hii ni mipango ya watu kutaka kututenganisha Kendi. Ni wazi kabisa tumeingia kwenye mfumo wa watu. Mimi hapa na hapa kwa ajili ya mamangu mzazi, sikuwahi wala kufikiria kuja kusaliti Kendi. Na hata kama umechagua kuondoka Kandi, ila tambua kwamba unaondoka na moyo wangu Kendi. Kendi, wewe hapo ni bora sana kwa kipindi chote ambacho ulikuwa kwenye maisha yangu mimi. Aise, kama utani vile aise, Hera kama mwachia mkono Kendi taratibu kabisa na Kendi akaanza kupiga hatua kuondoka. Hakukuwa na komando wala jasiri wa kuweza kuzuia machozi kutiririka kwenye mboni za macho yao. Ni wazi kabisa penzi lao lilikuwa limefika tamati kwa staili ile. Kila mmoja alikuwa ameondoka na nusu ya maumivu baada ya safari yao ya mapenzi kusimama kabla ya kufika kwenye nchi ya ahadi. SOL, Suspension of Love sehemu ya 6 ilikuwa imeishia hapo, kusimamishwa kwa upendo. Basi karibu sana kwenye sehemu ya 7. Heredi Souza ndo mtunzi, director ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaji. Unapata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na unaipata kwa haraka zaidi ndani ya SMX app, ni Android application iko pale Play Store. WhatsApp inakuwa ni 0677062012. Tena pamoja kujua nini ambacho kiliendelea msikilizaji katika maendelezo ya simulizi yetu Kusimamishwa kwa Upendo. Acha burudani iendelee. Wakati Heri na Kandi wakiwa wanaachana, kuna mpambe alikuwa amebana kwenye kona, alikuwa ameshuhudia kila kitu. Hatimaye wapenda nao waligawana njia kwa muda ule. Kenda kapita kushoto, Heri akapita kulia, kila mmoja akiwa na lengo la kwenda hostel kumalizia machungu yake. Heri alikuwa ni wa kwanza kufika hostel na alipofika tu alimkuta Lugiko ndani ya chumba chao. Mtaalamu alikuwa na sura ya huzuni kuliko siku zote. Lugiko alielewa kila kitu, maana alishapewa taarifa na Heri kwamba anaenda kukutana na Kandi. Alijua kabisa Kandi alimuita Heri kwa lengo la kuvunja penzi. Wadisoza, mbona kinyonge sana mani wakati umetoka kuzungumza na shemeji? Dase, ni bora hata nisingetii wito kaka. Kaka, moyo wangu unauma sana kakani. Kama kuna duka lote wanauza vidonge vya maumivu ya mapenzi, naomba tu ukanunulia kaka. Kwa hiyo Kandi amegoma kusikiliza kwa kosa la kushindwa kupokea simu kaka. Da. Ila usijipe mawazo sana mwanangu. Kandi ni wako tu, hizo ni hasira tu. Hapana kaka, Kandi sio wangu tena. Mimi na Kandi tayari tumeshaachana. Kandi hanitaki tena mwanangu. Da, usiniambie mwanangu. Kwa hiyo lile ni kosa la kuachana kweli kaka? Au kuna kosa lingine umemfanyia? Bro, chanzo ni Caroline. Mwanamke uliyenitambulisha kama shemeji yangu ndo ambaye amehusika kusimamisha penzi langu. Caroline? Caroline kivipi D'Souza? Brother, Shida nianzie wapi kukuelezea, ila naomba kwanza unijibu maswali yangu maana nahisi kuna kitu hakipo sawa hapa ndani. Hivyo Caroline ulianza kumpenda wewe au yeye ndo alianza kupenda wewe? Asilo swali mbona tata mwamba. Anyway, mimi ndo nilikuwa nimeanza kumpenda. Na vipi unaamini kama anakupenda kweli mwanangu? Hapo pagumu aisee kujibu maana sijui kile kilichopo moyoni na akilini mwake. Si unajua moyo wa mtu ni kichaka kaka. Na vipi una malengo naye au? Kiukweli sina malengo naye maana Doreen ndio yupo moyoni ujue. Yule mimi nakulaga na kusepa tu maana nimegundua hajatulia kabisa yule. Niisha fuma message za mabwana wake huko, mmoja ambaye dereva taxi. Sasa hapo picha linakuja kaka. Kama sio mapepo yake ya ngono basi huenda alikuwa ametumwa na watu kunichezea mchezo mimi. Alipozungumza kauli hiyo Lugiko kama ameshtuka. Kilichomshtua Lugiko ni heri kuhisi huenda Caroline ametumwa na watu kumchezea mchezo. Alikuwa ameshangaa kumuona Lugiko akiwa ameshtuka, lakini alihisi huenda kilichomshtua ni baada ya kuambiwa kwamba mwanamke wake Caroline ana pepo la ngono. Una mashini kusema hivyo Disauza? Lugiko Nimekuwa na ulimi mzito sana kuelezea rafiki yangu, ila kwa kuwa yameshatokea acha tu nikwambie. Kuna tukio tata lililotokea siku ya Jumapili hii juzi kati yangu mimi na Caroline. Kilichotokea ni kwamba akaanza kumsimulia Lugiko kilichotokea kati yake na Caroline usiku wa Jumapili ile. Alimueleza kila kitu na kumwambia kwamba Kandi alishuhudia kila kitu. Story ya Heri na Lugiko ilikuwa ni kama rudio tu, kwani mwenzake alikuwa anajua kila kitu na alikuwa ni mmoja kati ya watu amemchezea mchezo huo. Lugiko anaonyesha kuguswa sana na maneno ya Heri huku akijiapiza ni lazima aachane na Caroline. Wakati anaonyesha kuchukizwa na vitendo vichafu vya Caroline, moyoni alikuwa anajisemea, da mwanangu, ungejua kama ndio nilikuvua suruali hata usingejisumbua kunisimulia mimi habari. Lugiko alijisemea maneno hayo kimoyomoyo. Upande wa pili, Kandi naye alikuwa amefika hosteli na kumkuta rafiki yake Leila kwenye chumba walichokuwa wanaishi. Muda Leila alikuwa yuko busy na simu yake akichati na mpenzi wake Edison. Ujio wa Kendi ulimfanya Leila asitishe zoezi la kuchati kisha akamsemesha. Mrs. D, mbona kama vile unalia jamani, kulikoni tena? Tumeachana tayari Leila. Tumeachana? Tumeachana kivipi yani shogangu? Mimi na Heri tumeachana. Wow, hiyo ni habari njema sana. Asa mbona unalia shoga? Yaani shogangu umefanya maamuzi mazuri sana kuachana na mtu anayekusaliti na wanawake ambao hawajakuzidi chochote kile. Kiufupi hutakiwi kulia Kandi, maana sio kila unachokipoteza ni hasara. Hivyo vingine ni faida kwako. Ila kiukweli mimi moyo wangu unauma sana. Sijui hata nitawezaje kuvuka katika kipindi hiki mimi. Sikuwahi kuwaza kama ile atakuja kubadilika na kunivunja moyo kiasi hiki. Moyo wangu unauma sana Leila, kwa sababu licha ya mtu kumpenda nilikuwa namthamini na kuyachukua matatizo yake mikononi mwangu. Lakini nishakwambiaga Kendi, wanaume wote ni sawa tu, ila hukutaka kunielewa. Yaani hao mbwa wanaga utofauti kabisa katika mapenzi. Sio masikini wala matajiri ambao wanakuwa na uaminifu katika mapenzi. Nicho kama best yangu ni bora uteseke kwenye magari kuliko kwenye baiskeli. Hata mwanamke nikimzaa nitamwambia hivyo hivyo. Hao wanaume maskini wakitoboka kidogo tu wanakubadilikia kabisa mpaka rangi ya ngozi. Haya sasa kiko wapi shoga? Eti oh, heri wangu hana tamaa kama Baisa. Leo hii Heri ndo ambaye amekuwa ni mwiba chuo kizima yani. Kila kozi ana demu hapa chuoni. Leo natosha, hebu niache nipumzike tafadhali. Sawa shoga, pumzika, lakini kumbuka bado hujachelewa kwa Baisa. Kijana wa watu amebadilika kabisa siku hizi na yote hiyo ni kwa sababu yako tu. Baisa na mapenzi ya dhati kwako, na ndio maana licha ya kukuacha uende kwa Disauza lakini hajaingia kwenye mahusiano na mwanamke yote yule. Lakini kama nayo, lakini Kandi hakujibu chochote kile, badala yake kama amepanda kitandani na kujilaza. Majira ya saa 1 usiku, kamati ya watu wanne waliounda Solid Plan SOL walikuwa wamekutana katika uwanja wa netball. Watu ni Baisa, Nisha, Lugiko pamoja na Caroline. Muda huo kila mtu alikuwa anaonekana kuwa na tabasamu pana usoni mwake kutokana na kufaulu kwa plani yao ya kusimamisha penzi. Lugiko, naam. Caro, abe. Nadhani kila mtu anajua kwamba plani yetu imefikia mwisho eh. Ya, hilo tunalifahamu mwamba. Okay. Na pia nadhani kila mmoja wenu amepokea muamala wa pesa kwenye simu yake lisali moja lililopita, si ndio? Ya, kwangu umefika mwamba. Hata mimi nimepata pia dia. Okay, sasa kuna mtu kati ambaye anatudai? Hapana, kila kitu kimeenda kama tulivyokubaliana bosi. Okay, sasa tambueni kwamba hii issue inatakiwa kuendelea kuwa siri, vinginevyo hizo pesa tulizo hapa zitawatokea puani. Kwa hiyo pesa ni nyingi sana tumewapa hapo, kwa hiyo ikitokea mkatusaliti basi mtalipia roho zenu. Mnaweza kwenda wazee. Basi mimi naomba tu niwatoe wasiwasi kwamba kila kitu kitabaki kuwa siri baina yetu.
Mimi niko upande wako kaka, sipo tena kwa yule boya. Na kama kuna dili jingine wewe weka pesa tu, mimi nauza ramani mapema tu. Mimi nimekuja chuo kutafuta pesa na sio rafiki hapa. Lugiko aliongea maneno kisha kama amevutwa mkono na Caroline wakaondoke eneo ile. Kwa kuwa tayari alikuwa ameshamalizana. Lugiko na Caroline walikuwa wameondoka na kuacha Baisa na Nisha wanazungumza pale uwanjani. Nisha, plani yetu tayari imeshakamilika. Ni rasmi sasa, majimbo yapo wazi. Huu ni wakati wetu wa kuweza kuwapata wale tunaostahili kuwapata. Kwa wakati huo kila mmoja anatakiwa kupambana kivyake kuhakikisha kwamba anampata yule anayempenda. Kwa sasa hivi Makonde ana huzuni na hana mtu wa kumfariji, kwa hiyo hiyo ndo nafasi yako ya pekee ya kuwa karibu naye. Na kutakia kila la heri katika penzi lako jipya na Makonde, sijui msambaa huyo. Okay, na wewe pia nakutakia bahati njema katika penzi lako jipya na Kendi. Upande wa Lugiko na Caroline, baada ya kuachana na Baisa na Nisha, walitembea kuelekea hostel kwa wanapiga story. Vipi jamaa, alikwambiaje mlipokuwa mnaona tena? Aliuliza tu kwa nini nilikuwa nimemwekea dawa za usingizi kwenye kinywaji. Kwa hiyo ukamjibu vipi? Nikamwambia vile nilikuwa nimepanga, ila ameshuku kwamba pengine nilikuwa nimetumwa na mtu ili tumrekodi akiwa yuko uchi. Achana naye mjinga tu yule. Mwenyewe alisimulia kila kitu na kunishauri eti oh, achana kabisa na Caroline ya kufai. Eti yule demu alikuwa anataka kunibaka. Hajui kwamba tulikuwa tupo kwenye game pale. Si ndio hapo sasa. Watu tunazingatia maokoto kwanza bwana. Alafu Karo, vipi unarudi kwenu likizo? Yeah, lazima nirudi. Pesa ninazo, kwa nini siende kula upepo nyumbani? Hata mimi narudi naenda kufanya mchakato wa ujenzi nyumbani. Ila kuna kitu nataka kukuambia Karo. Kitu gani iko? Najua kwamba tulikuwa tupo kwenye penzi la kuigiza, lakini kiukweli kabisa nimetokea sana kukupenda mwenzako. Na kupenda kiukweli ukweli yani. Samahani Lugiko. Hilo litawezekana kwa sababu kuna mtu ambaye tayari nampenda. Ah, Karo. Wewe ulisema kwamba bado upo single wewe? Yeah, nilisema lakini tayari kuna mtu ambaye nimetokea kumpenda sana. Okay, kwa hiyo tayari mshaingia kwenye mahusiano? Hapana, bado hatujaingia kwenye mahusiano maana sijaziweka wazi hisia zangu kwake. Nikisharudi likizo kila kitu kitakuwa sawa. Kikweli ile solid plan imenifanya ni fall in love bila hata kutarajia. Huyo mtu ni nani? Rafiki yako? Yupi huyo? Disauza? Yeah, Disauza. Kiukweli zile moment nilizokuwa naye karibu zimenifanya nijikute nampenda bila hata kutarajia. Toba, naona unatafuta vita nyingine kwa Boss Lady Nisha. Hivi unajua kwa nini Nisha amehusika kwenye solid plan? Hapana, sijui, ila ninachojua ni kwamba Baisa anamtaka tu Kandi au. Asa sichokijua ni kwamba hata Nisha target yake ni kumpata Disauza, ndio maana hata pesa zake zimetumika pia kutulipa sisi. Hii plan imeandaliwa na wale wawili kwa pamoja na kila mtu anamtaka mtu wake ndani ya penzi tulivunja. Kumbe. Yeah, ipo hivyo Karo. Ah bana we, liwalo na liwe. Ila mimi ninachojua ni kwamba nampenda sana Disauza. Ila Karo, kumbuka kwamba umelipwa pesa nyingi sana kwa ajili ya kutekeleza plani. Wale watu wanaweza kukupoteza ukijaribu kubishana nao. Yaani uingie kwenye mgogoro wa penzi wakati palipo na amani papo. Come on Karoli, baki na mimi basi. Hapana Lugiko, mimi sikupendi kabisa. Kama umeweza kumsaliti rafiki yako kisa pesa, unashiriki kunisaliti mimi? Kiukweli siwezi kabisa kuwa na mtu kama wewe mwenye nidhamu ya usaliti. Ah, umefika mbali sana Karo. Kumbuka hata wewe pia umeshiriki ile plani. Nimeshiriki ndio, lakini Disauza sio rafiki yangu. Kama ndo ingelikuwa ni wewe hapo, basi nisingethubutu kabisa kuvunja penzi la Disauza. Kwa kipindi kifupi nilichokuwa karibu na nyie, nimegundua kwamba urafiki wenu ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini pia nimegundua kwamba Disauza ana upendo sana na wewe pamoja na watu wengine wanaomzunguka. Hiyo ndio sababu iliyonifanya mpaka nivutike kwake. Kiukweli nampenda sana yule jamaa. Caroline, huko unakotaka kwenda huko unaenda kuharibu plani ya watu waliokulipa pesa nyingi sana. Kitakacho kukuta mimi sihusiki kabisa. Hii mbaya sana ise. Ndio jamaa alikwambia kwamba ukiziba kushoto mimi natokea kulia. Na ukiziba kote basi nitapita juu. Ndio hiyo mwamba Disauza alimwambia Baisa. Sasa leo kila anapojaribu kuziba shimo anaziba kwa vipande vya mkate. Panya anapita navyo tu. Sasa wewe tu kwenda kuharibu mpango mwenyewe kaforo. Famasiara nini? Siku iliyofuata taa za kijani zikawa zimemulika kwa wanafunzi kuwaruhusu kuanza likizo fupi baada ya kumaliza muhula wa kwanza wa masomo. Likizo ilikuwa imetokea kudumu kwa takriban wiki mbili kwa mujibu wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Baadhi ya wanafunzi walishaanza kusafiri kurejea nyumbani kwao wakiungana na familia. Wengine walikuwa hapo kwenye maandalizi ya kuondoka na kuna wale ambao waliamua kutumia likizo yao pale pale chuoni. Heri ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa wameamua kubaki pale pale chuoni kwa zile wiki mbili. Hakuna sababu ya msingi ya kutumia pesa kwenye nauli wakati likizo ni fupi tu. Majira saa 4 asubuhi Kandi alikuwa chumbani ameketi kwenye kiti hosteli, bado alikuwa anaendelea kuteswa na hisia za mapenzi baada ya kusalitiwa na Heri.
Muda alijiona ni mshenzi sana kwa kipindi chote alichokuwa amewakataa wanaume wenye hadhi za juu na kumkubali Heli mwenye hadhi ya chini kwa kudhania kwamba hatokutana maumivu ya mapenzi. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla mlango wa chumbani ukagongwa. Kanda kamnusu mtu alikuwa anagonga ingie. Mlango ulifunguliwa na akaonekanika Baisa akiingia pale ndani huku akiwa na hasira tele. Kandi, hivi niliyoyasikia ni ya kweli sio? Ina maana yule boy amediriki kukutoa machozi? Nilishamwambia kwamba wewe ni wa thamani sana, hustahili kabisa kutoa machozi hata kwa bahati mbaya. Na kwa kuwa ameshindwa kutekeleza makubaliano yetu, basi naenda kumfanya kitu kibaya ambacho hatokaa akasahau kwenye maisha yake. Wait, utapata majibu Kandi. Yes, anajifanya kwamba ni kidume wa kuwaliza wanawake. Asa naenda kumliza muda huu huu yani. Baisa akazungumza maneno hayo kisha kama amegeuka kuanza kuondoka. Kaenda aliinuka na kwenye kiti na kumshika shati Baisa. Baisa akasimama. Baisa, naomba mwache tafadhali. Usimfanye chochote kile mkaka wa watu. Haiwezekani Kendi. Mimi naumia kuona machozi yako yanamwagika kisa tu mpumbavu mmoja asiyejua thamani yako. Roho inaniuma sana kwa sababu nakupenda Kendi. Siwezi kubali mtu akuulize alafu mimi nifumbe macho. Eh? Baisa, najua una uchungu na mimi lakini naomba usifanye jambo lolote ile kwa ile. Mimi ndo mwenye kosa kwa kuwa nilikubali kumpenda mtu asiyejua thamani yangu. Na kuomba Baisa usifanye yote kile tafadhali. Da, basi sawa, kwa kuwa maneno yako kwangu ni amri, basi nakubali kumwacha salama. Ila da, inaniuma sana Kandi kuona machozi yako. Wewe ni wa thamani sana, hivyo hustahili kutoa machozi kwa namna yote ile. By the way, naomba uniambie unarudi kwenu likizo au unabaki hapa hostel? Kiukweli sina amani ya kubaki hapa hostel, kwa hiyo nitarudi tu nyumbani nikapumzika kidogo. Okay, sio mbaya Kendi. Kwa hiyo unaenda lini sasa? Nafikiri ni kesho ndo nitakuwa niko Moshi mjini. Okay. Sasa naomba moja tu kwako Kandi. Kwa sasa najua kwamba upo sawa, kwa hiyo leo saa 10 jioni kuna sehemu nataka nikupeleke ukarefresh kidogo akili yako. Naamini kabisa utapunguza msongo wa mawazo kwa kiasi fulani, na nikuhakikishie tu Kendi, kwenye kipindi kigumu ulichonacho hautakuwa peke yako. Nitakuwa nawe bega kwa bega kesho kama unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Naomba unitizame mimi kama rafiki yako tu wa karibu na si vinginevyo. Please, naomba ulikubali ombi langu tafadhali. Baada ya Baisa kuongea maneno hayo, Kandi alikumbuka maneno aliyoambiwa na Leila kuhusu Baisa. Kwa kiasi fulani akahisi Baisa amekuwa mwema sana kwa siku za hivi karibuni. Akaona bora amthamini tu, maana ameonyesha kujali kuhusu yeye. Ilibidi sasa Kandi akubali ofa ya Baisa ya kutolewa out jioni ya siku hiyo kwa lengo la kupunguza msongo wa mawazo. Baisa akafurahi sana kuona mtoto wa kike ameanza kuingia kwenye mfumo wake taratibu kabisa. Hivyo alijua muda wote ule ataweka mpira wavuni. Tamu sana ise. Ila sawa, majira ya saa 10 jioni Heli alikuwa chumbani ameegemea meza huku akiwa na msongo mzito sana wa mawazo. Pale chumbani alikuwa peke yake tu. Maana Lugiko yeye alikuwa ameshasafiri kuelekea mkoani kwao asubuhi ya siku hiyo kwa ajili ya mapumziko. Mpaka kufikia muda huo Heli alikuwa amempigia sana Kendi, lakini simu ya Kendi haikupokelewa. Baada ya kuegemea meza kwa muda mrefu, Heli akainuka na kusogea dirishani kisha akawa ameanza kutizama chini kwa kuwa chumba alichokuwa anaishi kilikuwa juu gorofani. Katika kuangazangaza macho kwa mbali kabisa, aliweza kumuona Kendi akiwa anatembea kuelekea kwenye parking ya magari ya wanachuo. Moyo wa Heli ulilipuka na hapo akapata wazo la kumfuata Kendi ili apate dakika chache tu za kuzungumza naye. Tena akatoka chumbani haraka haraka na kuanza kushuka ngazi kuelekea kule alipoelekea Kendi. Hakutumia mwendo wa kutembea, badala yake kama amekimbia ili kumwahi mtoto wa kike kabla hajapanda gari. Heri akafanikiwa kufika kwenye parking ya magari na kumkuta Kendi amesimama katikati ya gari lake na gari la Baisa. Heri akamuita Kendi na ndipo Kendi akageuka nyuma na kumuona Heri amefika eneo lile. Ilikuwa ni uso kwa uso kati ya wawili waliowahi kupendana. Kendi, I'm sorry, naomba nipe dakika kadhaa tu za kuzungumza nawe Kendi. Nakuomba tafadhali maangu. Heri alizungumza maneno hayo huku akiwa na sura ya huzuni na majonzi tele. Kendi hakujibu kitu, badala yake akawa anamtazama tu Heri machoni huku machozi yakianza kumtiririka. Ndio mlango wa gari ya Baisa ukafunguka na kuteremka Baisa. Alishtuka kumuona Baisa, hivyo akabaki akiwa anamshangaa kana kwamba hamjui. Baisa kwa mkwara alizunguka upande wa pili kisha akawa amefungua mlango wa gari lake na kumpa ishara Kendi apande aondoke. Kendi akajikuta nje ya panda mpaka kufikia hapo. Heri anamtaka wazungumze, Baisa anataka waondoke. Kendi akamtazama Heri kwa mara nyingine tena kisha kama amepangusa machozi kwenye uso wake alafu akaingia ndani ya gari la Baisa. Baada ya Kendi kuingia ndani ya gari, Baisa akamkonyeza jicho Heri kisha akamzunguka upande wa pili na kuzama ndani ya gari. Taratibu kabisa kioo cha gari kilijifunga huku Kendi akiwa anashuhudia machozi yakitiririka kwenye mashavu ya mwanaume aliyewahi kumpenda. Ni wazi kabisa moyo wa Heri ulishindwa kuhimili kiwango cha maumivu aliyokuwa anayapitia kwa wakati huo. Mbele ya macho yake mtaalamu alikuwa ameshuhudia mwanamke anayempenda kwa dhati akichukuliwa na mwanaume mwingine, huku yeye akivuliwa thamani. Baisa na Kandi wakaondoka na kumwacha Heri akisindikiza gari kwa macho yenye chemichemi ya machozi. Aisee, mapenzi yanauma, asikwambie mtu. This is SOL bana. Suspension ya upendo, kusimamishwa kwa love. Hata Kendi naye aliondoka kwa kitambaa chake akiwa amekidosha machozi ya kutosha kufuatia kitendo alichomfanyia mtaalamu. Kiukweli hata moyo wake ulikuwa unamuuma sana kwa kuwa bado alikuwa anampenda sana Heri. Alichokuwa anakifanya ni kujaribu kumtoa moyoni kwa kuwa aliamini Heri sio mwanaume mwenye msimamo katika mapenzi. Alichokiamini kwamba Heri ni mwanaume mwenye tamaa na ni msaliti kuliko Yuda. Lefumanizi kila kilikumbuka alikuwa anajikuta akiwa anamchukia sana Heri kuliko mwanaume yeyote yule. Kiufupi hakutaka kabisa kujadili na Heri kitu chochote kile kinachohusu mapenzi. Kwa wakati huo Kandi alikuwa anapambana na moyo wake ili kufuta kabisa kumbukumbu zote za mapenzi alizojenga na Heri. Upande wa Heri, baada ya kutoswa na Kendi pale parking, akaona bora aende kwenye uwanja wa mpira akatizame mazoezi kwa kuhisi huenda atapunguza mawazo. Alifika uwanjani kisha kama amejitenga sehemu peke yake tu, akawa anatazama namna wanafunzi wenzake wanavyocheza mpira. Licha ya kwamba alikuwa anatizama mpira lakini alikuwa haelewi kitu. Bado akili ilikuwa inawaza Kendi tu. Machozi yalikuwa yanamtiririka akiwa yuko pale uwanjani. Hey, mambo di. Ilikuwa ni sauti ya kike ilikuwa imemshtua Heri kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Hakuwa mwingine bali ni Nisha ndo alikuwa amefika muda huo. Nisha aliweza kuona machozi kwenye mboni za macho ya Heri. Di. Ni shida mbona unalia jamani? Nisha alizungumza kauli hiyo huku akiwa anamshika bega Heri. Hapana, mimi silii Nisha. Mbona nipo sawa tu. Heri alizungumza kauli hiyo huku akiwa anapangusa uso wake kwa viganja vyake vya mikono. Sio kweli Disauza. Unasemaje ulio wakati machozi yanakutoka kama hivyo? Ni kwa sababu ya vumbi tuna upepo hapa Nisha. Mbona mimi nipo sawa tu natizama mpira huku nafurahi. Disauza, pole sana my dear kwa maumivu uliyopitia. Indeed I feel your pain. Lakini haijalishi unapitia maumivu kiasi gani, la hutakiwi kuonesha mbele za watu. Jitahidi kulia kimya kimya ili usionekanike dhaifu mbele za watu. Nisha, naomba nikuulize swali. Niulize tu di. Hivi umesikia kwamba nimeachana na Kandi kisa nimemsaliti? Yeah, kwa sasa hivi hakuna mtu asiyejua hapa chuoni. Na vipi umeamini kabisa mimi naweza kumsaliti Kandi kisa Caroline? Hapana di, hilo swala siwezi kuamini kabisa. Mimi nachojua di, wewe ni mwaminifu sana katika mapenzi. Kama ungelikuwa ni msaliti basi ungeanza kutoka na mimi kabla ya Caroline. Mimi nahisi Kandi ameamua kutafuta sababu ili tukuache. Inawezekana amepata mwanaume mwingine. Nisha, asante kwa kuniamini, ila naomba tuyaache hayo na tuendelee kutazama mpira tafadhali. Okay sawa, lakini naomba nikuambie kitu di. Katika kipindi kigumu hautakuwa peke yako di. Mimi Nisha nitakuwa bega kwa bega nawe mpaka pale utakaporejea kwenye hali yako ya kawaida. Nipo tayari kukupa chochote kile unachoona kitakupa furaha. Hata yale alikuwa anayafanya Kandi kwako naweza kukufanyia tena mara mbili zaidi yake. Okay, nashukuru sana Nisha kwa kujali kuhusu mimi, lakini mimi nipo sawa tu, wala hata usihofu. Basi bana. Katika kipindi chote cha likizo Nisha alijikuta akiwa anapata nafasi ya kuwa karibu na Heri na kumfariji kwa kiasi fulani. Lakini pia Baisa kwa mara ya kwanza kabisa alijikuta akiwa anapata nafasi ya kuwa karibu na Kandi licha ya kwamba walikuwa mbalimbali. Kandi alikuwa Moshi mjini huku Baisa akiwa yuko pale pale chuoni. Mara nyingi Baisa alikuwa anampigia simu Kandi na kumjulia hali, na Kandi hakuacha kupokea simu ya Baisa kila alipokuwa anapigiwa. Kwa kiasi fulani wawili hao walijikuta wakiwa wanakuwa karibu sana. Lakini pia Edison alikuwa mkoani kwao Tanga na alienda kwa kazi maalum kabisa. Yeye aliamini kwamba alikuwa analogwa na Heri na ndio maana alikuwa amefanikiwa kuichukua nafasi yake darasani. Edison aliamua kwenda kwa babu yake kuchukua dawa ya kufaulu mtihani, tena ikibidi amtoe Heri kwenye nafasi ya kwanza. Kile alichokifuata kwa babu yake alifanikiwa kukipata na alihakikishiwa ni lazima ya aongoze darasa huko akiwa anafuatiwa na marafiki zake watakaotumia ile dawa. Edison alifurahi sana na kuwapa taarifa kina Baisa kwamba kwa babu kila kitu kimeenda vizuri, hivyo ni wakati wao kurudisha utawala wao kitaaluma. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na wiki mbili za likizo zilipoisha, wanafunzi wakarejea tena chuoni kuendelea na muhula wa mwisho wa masomo mwaka ule. Mpaka chuo kinafunguliwa, ukaribu kati ya Baisa na Kandi ulizidi kupamba moto. Baisa hakutaka kulaza zege, hivyo aliamua kumtongoza kabisa Kandi baada ya kuona mtoto wa kike amempa nafasi ya kuwa karibu naye. Kandi alimjibu Baisa kwamba avute subira wakati anatafakari kuhusu ombi lake.
Baisa akafurahi kusikia hivyo na aliamini kabisa muda wowote atampata Kendi. Kendi akaamua kumsubirisha Baisa wakati anaendelea kumtoa Heri taratibu kichwani mwake. Bado alikuwa na hisia za mapenzi juu ya Heri na dhamira yake ilikuwa ni kumfuta kabisa kwenye moyo wake. Alihisi kabisa huenda Baisa atakuwa ni mwanaume sahihi. Hivyo alijipa muda wa kufanya uchaguzi kabla hajachukua maamuzi. Katika kipindi hicho Leila hakuacha kumpigia debe Baisa kwa rafiki yake Kandi ili akubaliwe haraka iwezekanavyo. Kwa namna ukaribu ulivyokuwa umejenga kati ya Baisa na Kandi pale chuoni, stori ya mapenzi kati ya Heri na Kandi ilibadilika mazima. Kila mtu sasa alikuwa anajua kwamba lile penzi la Heri na Kandi lilokuwa lipo kwenye spidi ya mwendo kasi hatimaye lilisimama. Tetesi na uvumi ulienea kwamba Baisa na Kandi ni wapendanao wapya. Wakati Baisa mambo yakimnyokea upande wa pili, Nisha alikuwa na wakati mgumu sana katika wendo lake la penzi kwa Heri. Alionekana kumfungia kabisa milango Nisha kila alipokuwa anajaribu kugonga hodi katika moyo wake. Licha Nisha kupata nafasi ya kuwa karibu na Heri, lakini hakufanikiwa kabisa kuuteka moyo wa mtaalamu wala hata kuambiwa avute subira atajibiwa. Ni wazi kabisa Kandi alikuwa alfa na omega kwenye moyo wa Heri. Kwa hakika hiko ndo kilikuwa kipindi kigumu zaidi kuwahi kutokea kwenye maisha ya Heri akiwa pale chuoni. Tangu alipokuwa ametengana na Kendi hakuwahi kabisa kupata amani ya moyo. Mbaya zaidi, Kendi hakumpa Heri nafasi ya kujitetea tangu mara ya mwisho alipoamua kuvunja penzi. Baisa aliendelea kutamba pale chuoni akiwa na mtoto mzuri Kandi. Ni SOL. Kusimamishwa kwa upendo. Ilikuwaje? Endelea kubaki na mimi na kusimulia msikilizaji wangu. Baada ya mwezi mmoja, ndani ya ukumbi wa sherehe katika chuo kikuu cha QT, wanafunzi walisheni kufuatia sherehe kubwa ambayo ilikuwa inaendelea. Muziki ulipigwa huku nyimbo za mapenzi zimeondoka taratibu zikiwa zinasikika. Mbele ya meza kuu kulikuwa na vinywaji vya kutosha vyenye kulewesha na visivyolewesha. Ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa kwa Baisa, kijana kutoka katika familia yake tajiri. Baisa aliamua kupamba sherehe yake kwa marefu na mapana huku akiwaalika wanafunzi wenzake wa darasa moja kuhudhuria ile sherehe. Asilimia 99 ya wanafunzi wa mwaka wa pili wa kozi ya sayansi ya kompyuta walikuwemo ndani ya ukumbi kuonyesha upendo kwa mwanafunzi mwenzao Baisa. Hata Heri pia alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliokuwa wamehudhuria sherehe ile ili kuonesha hapendi ugomvi na Baisa pamoja na watu wake. Miongoni mwa maamuzi ambayo Heri alikuwa ameyafanya katika maisha yake ya chuo na kujutia ni pamoja na kuhudhuria ile sherehe. Majuto alianza pale Baisa alipomuita Kandi mbele ya meza kuu na kumtambulisha kama mtu muhimu zaidi kwenye ile sherehe. Kandi ndo alikuwa kama mchumba wa birthday boy kwenye ile sherehe. Alifanya hivyo kwa kiamini kwamba anamfundisha Heri namna ya kuthamini mwanamke. Wimbo wa mahaba kutoka kwa bi mkubwa Celine Dion ulisikika pale ukumbini. Muda kila mtu alikuwa anambambia mtu wake na kuanza kucheza kwa madoido. Utamwambia nini Leila na Edison? Edison alikuwa amekamatia nyonga ya Leila iliyokuwa inazunguka kama feni. Satuma naye alikuwa haelewi kitu muda huo, maana bangi na pombe zilikuwa zimemzidia sana kichwani. Wimbo wa mahaba yeye akawa anacheza kama singeli. Muda huo Baisa naye akamwomba Kendi waingie katikati wacheze. Ile swala ndo lilikuwa gumu sana kwa Kandi kuweza kukubali kutokana na namna alivyokuwa amejiwekea heshima pale chuoni. Baisa akamvuta mkono Kendi na kusogea naye mpaka katikati, kisha akashikilia kiuno cha mtoto wa kike. Kendi hakufurahishwa na kile kitendo, lakini kwa kuwa Baisa ndo alikuwa mfariji wake katika kipindi chote kigumu alichokuwa anapitia, basi akaona bora ampe tu kampani jamaa. Maana kama angelikataa kucheza naye basi angemharibia sherehe yake. Ilibidi tuzungushe nyonga ambayo ilikuwa ipo kwenye mikono ya Baisa. Baisa naye hakufanya makosa. Alitumia fursa hiyo ipasavyo kuwaonyesha watu kwamba yeye ndo Mr. wa Kendi. Muda huo Heri alikuwa anatizama kila kitu kinachoendelea pale ukumbini. Macho yake yaliganda kwa Kendi tu kwa zaidi ya dakika moja bila kupepesa macho. Mtaalamu alijikuta akiwa anapitia maumivu makali sana ndani ya moyo wake. Kendi naye ametupa macho pembeni akawa amekuta Heri akiwa anamtizama yeye na Baisa bila hata kupepesa macho. Ile staili aliyoitumia Heri kuwatizama ilimfanya Kendi ajue kile alichokuwa anapitia Heri kwa wakati ule. Heri alimeza funda la mate kwa uchungu kisha akawa amegeuka kinyonge sana na kutoka nje ya ukumbi.
Nisha alikuwa pale ukumbini, hivyo alipomuona Heri ametoka nje naye kama ameamua kutoka na kumfuata. Alipofika nje alimuona mtaalamu akiwa anatembea taratibu kabisa kuelekea hostel. Nisha alimkimbilia kisha kama mkumbatia kwa nyuma. Hapo Heri kama amesimama kufuatia kumbatio hilo. Muda ule Caroline naye akawa ametoka nje ya ukumbi kwa ajili ya kwenda kumfariji Heri. Alipofika tu nje ya mlango akakuta tayari ameshachelewa kwa Nisha alikuwa amemkumbatia mtaalamu. Walikuwa kwa umbali wa mita chache kutoka kwenye jengo la ukumbi. Kule ukumbini Kandi alikosa morali ya kuendelea kucheza muziki baada ya Heri kuondoka na majonzi. Bila kutarajia Kendi alijitoa mikononi mwa Baisa kisha akawa ametoka nje chapchap. Alipofika nje ya mlango alimkuta Caroline kama amesimama huku akiwa amekodoa macho kwenye njia iendayo hostel. Caroline akawa anaangaza macho kwenye njia hiyo hiyo na hapo akawa amepatwa na mshtuko wa kile alichokuwa amekiona. Alimuona Heri kama amepigwa kumbatio la mgongo na mwanadada Nisha. Kendi naye aliganda pale pale mlangoni kwa anaendelea kuwatizama Heri na Nisha. Kendi, yule jamaa anapitia wakati mgumu sana kwa ajili yako wewe. Kama utatumia vizuri ubongo wako utagundua kwamba jamaa hajawahi kuacha kukupenda. Caroline alizungumza maneno hayo kisha kama ameondoka na kumwacha Kendi na mawazo. Ile kauli ya Caroline kama imemchanganya sana Kendi kiasi kwamba alishindwa kuitafsiri vyema. Alishangaa sana kuona mwanamke aliyemfumania na mwanaume wake anazungumza maneno kama yale. Kwa namna fulani alihisi kama vile wanamkejeli hivi. Wakati anaendelea kuwaza, ghafla kama ameguswa bega na alipogeuka alikutana na sura ya Baisa. Ndiye mbona umeniacha ghafla mwenzako? Au bado unamuwaza yule msaliti? Si unamuona yupo na Nisha pale wamekumbatiana? Hapana, simuwazi, lakini nimejisikia vibaya tu. Samahani sana Baisa. Hata kujisikia vibaya kisa mtu asiyejua thamani yako. Huu ndio muda wa kumwonyesha maumivu uliokuwa unapitia baada ya kusaliti. Achana naye, maana siku hizi anatoka kwa mapenzi na Nisha. Hebu twende tukacheze rumba huko mama. Baisa, kwa leo inatosha, siwezi tena kuendelea kucheza muziki. Kwanza mimi sipendai kabisa kucheza muziki, ila nilicheza tu kwa heshima yako kwa kuwa ulikuwa umenivuta tu katikati. Okay, basi hatucheze tena. Naomba turudi ukumbini tukapate kinywaji tu. Baisa na Kendi wakarudi ukumbini huku macho ya Kendi akiwa anatizama Heri na Nisha akiwa anaelekea hostel. Bado maneno ya Caroline yalikuwa yamemvuruga sana ubongo wa Kandi. Tukio hilo lilikuwa linafanyika majira ya jioni, muda huo jua likiwa linaelekea kuzama. Baada ya Heri na Nisha kutoka pale ukumbini wakaelekea moja kwa moja hostel. Wote walitia maguu kwenye chumba cha Heri na Rugiko. Nisha alitaka kumpa kampani Heri wapige story muda ule, lakini Heri alikataa. Alimwomba Nisha aondoke na amwache peke yake pale chumbani ili apumzike. Nisha kutaka kumchukiza Heri, hivyo alitii amri na kuondoka zake. Heri kama amejitupa kitandani, kisha kama ameanza kutafuta usingizi majira ya jioni. Alijaribu kulala lakini mpaka giza linaingia hakuweza kabisa kupata usingizi. Mwanaume alivuta simu yake kisha kama ameanza kutazama baadhi ya picha alizopiga na Kendi siku za nyuma. Kadri alivyokuwa anazidi kutazama zile picha ndivyo maumivu yalivyokuwa yanazidi kuongezeka kwenye moyo wake. Alitamani kuzifuta lakini kidole kilikuwa kizito kubonyeza kitufe cha kufuta. Ambaye alijikuta akiwa anapata uchungu sana. Alichokifanya ni kuvuta daftari, peni na kitabu kisha akawa ameanza kusoma kwa uchungu ili kumalizia maumivu yake. Mtaalamu alijikuta akiwa anapiga kitabu kama mwenda wazimu. Siku hiyo alijikuta akiwa anasoma muda mrefu bila kutarajia. Alisoma sana kuanzia majira ya saa 1 mpaka kufikia saa 4 usiku. Maumivu ya mapenzi yalimfanya akasahau kabisa kuhusu chakula cha usiku. Wakati anaendelea kusoma majira yale ya saa 4, ghafla alifika Lugiko pale ndani. Lugiko alikuwa anatoka ukumbini kwenye sherehe ya Baisa. Ah, mwanangu nisauzani mpaka hapa palipofikia itoshe tu kusema kwamba wewe na Kande imebaki story tu. Huwezi kuamini Kande na Baisa wameenda mjini kulala guest. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza kabisa Lugiko baada ya kuingia pale ndani. Kauli hiyo ilitingisha moyo, maini, bandama, filigisi na viungo vyote vya ndani ya mwili wa Heri. Ni kama vile Lugiko alikuwa anaenda kupiga pale pale kwenye mshono. Heri aliumia sana kusikia Baisa anaenda kula kiulaini tunda alilolitunza yeye kwa kipindi kirefu sana. Kusimamishwa kwa upendo. Upande wa pili, Nisha alikuwa na rafiki yake Salma chumbani kwao majira ya saa 4 usiku. Ndio kama hivyo nilivyokuambia shoga pale, sielewi hata nitumie mbinu gani kumshawishi Disauza anipende. Ila Nisha, nafasi uliyoipata kipindi hiki ukiichezea ndo basi tena usahau kumpata jamaa. Kwa sababu na mkaka watu amekuruhusu kwa karibu yake, sasa unashindwaje kumshawishi kwa uzuri ulionao shoga? Sasa mimi nitumie mbinu gani jamani? Kila mbinu naona jamaa hanielewi kabisa. Hebu nishauri basi nifanye nini? Au nikamroge? Hapana, kumroga hutapata orgy ya penzi. Yaani kwa uzuri wako nafikiri hata mganga anaweza kukufukuza, maana una mvuto zaidi ya dawa alizonazo yeye.
Ngoja nikushauri kitu shogangu. Ewa, au ndo mambo sa best yangu wewe. Nipe mbinu za kivita. Okay, sasa hivi shogangu, kesho nenda chumbani kwa jamaa majira ya saa 2 usiku ukiwa na vazi la kugusa unasi. Ukifika tu mwambie kwamba unahitaji msaada kufundisha topic yoyote ile pale pale ndani. Akisha kubali tunaanza kumchombeza kwa mahaba huku ukiwa unamfunulia nguo ili aone jinsi ulivyonona kwa ndani. Yaani kwa namna ulivyojaliwa mvuto Nisha, naamini kabisa hakuna mwanaume yote lijali anaweza kuchomoka kwenye huo mtego. Na akisha kuonja tu basi atataka tena na tena. Chezea asali wewe. Ila Salma wewe jamani. Yaani mtu akikutazama kwa macho anaweza kadhani kwamba hufanyagi vile, kumbe una masponsa kibao wa kutosha huko ulayani. Mara Gabi dereva taxi, mara Jesto bodaboda, mara Mwiga IT, mara DJ Erickson, mara Wakara Bryson Kimetero. Yaani wewe. Na hapo kwa kuongeza tu umemsahau yule kibosile wangu Lefestizo aliye nifungiaga guest siku 4 kisa iPhone macho matatu. Yaani wewe una hatari sana shogangu. Yaani ukaamua kusacrifice masomo kisa iPhone. Asa tungefanya kuizi siku zile ulizokosekana darasani ingekuwaje? Ndio maana haijakuwa sasa, na hata kama ingelikuwa nisingejali. Kwanza acha kufananisha macho matatu na vitu vya kijinga kama quiz. Huko mtandaoni si mnaona kabisa mpumui kisa tu viklipu vyangu vya TikTok. Haya bwana. Lakini nikirudi kwenye ushauri wako, naona kama vile Lugiko anaweza kuwa ni kizuizi kama atakuwepo pale ndani. Sikiliza Nisha, Lugiko ni mtoto wa kiume, ukimpanga mapema atawachia nafasi. Uzuri ni kwamba wewe na Lugiko mnaelewana vizuri, kwa hiyo zoezi ni jepesi sana kama kumsukuma mrefu tu. Ni kweli kabisa, moja kesho usiku kama ulivyoniambia shogangu nitafanya. Haya ndo mambo sasa. Najua huna nguo ya kugusa unasi. Nitakuazima ile miniskirt yangu ya maangamizi ile. Upande wa pili, majira yale yale ya usiku lilionekanika gari likiwa limepaki nje kidogo ya eneo la chuo. Ndani ya gari alikuwa Baisa na Kendi wakiwa hapo kwenye mazungumzo yao binafsi. Ilikuwa ni baada ya kumalizika kwa sherehe ya kuzaliwa ya Baisa pale ukumbini. Kendi, kiukweli nimesubiri sana jibu langu na nafikiri leo ni siku muhimu sana kwangu, kwa hiyo unaweza kutumia jibu lako kama zawadi ya birthday yangu. Naomba basi unijibu kama unanipenda Kendi. Basi naomba uendelee kuvuta subira mpaka pale nitakapokuwa tayari nimejiridhisha kuhusu wewe. Lakini pia kama nafosi nikupe jibu siku ya leo, basi naweza kukuharibia siku yako mazima kwa sababu bado sijashiba upendo wako. Au unataka nikujibu sasa hivi? Basi utanijibu siku nyingine mama. Wacha tu niendelee kusubiri. Kandi, lakini kumbuka kwamba mimi ndo mwanaume pekee ninayejua thamani yako Kendi. Siku iliyofuata majira ya saa 2 usiku ndo siku na muda ambao Nisha alikuwa amekusudia kutimiza dhamira yake kwa Heli kama alivyokuwa ameshauriwa na Salma. Muda huo Heli alikuwa mezani anajisomea, ghafla kama amesikia sauti ya mlango kugongwa. Mwanaume alimruhusu mgongaji aingie ndani. Mlango ulifunguliwa na akaonekanika Nisha akiwa anaingia ndani ya chumba. Baada ya kuingia ataka amefunga na kuanza kupiga hatua kumfuata Heri. Heri alishtuka sana kutokana na mavazi aliyokuwa nayo Nisha usiku ule. Hakuzoea kabisa kumuona Nisha akiwa yupo kwenye mavazi kama yale tangu alipokuwa ameanza chuo. Yalikuwa ni mavazi ya kumshawishi mwanaume yeyote yule apate hisia za kufanya ngono. Hata mtaalamu alijikuta akiwa anapatwa na muwasho wa mapenzi baada ya kumuona Nisha. Di, mambo poa, vipi wewe? Safi tu, niambie Nisha. Nimekuja unifundishe Di. Kwa kufundisha nini? Kuna hizi kodi hapa nimeshindwa kurani mwenzako. Okay, sasa itabidi tukafanya hilo zoezi kule darasani. Wewe tangulia then ni nakukuta nikishamaliza kusoma hiki hapa kitu hapa. No Di, nataka unifundishie hapa hapa chumbani, sitaki darasani. Kwa nini? You know class kuna kuaga na watu wengi, so sometimes huaga na feel bored. Yaani sielewi kabisa. Usijali, that's the simple case Nisha. Tutaenda kutafuta darasa ambalo lilikuwa liko wazi kabisa, na leo ni weekend, watu wanaenda kujirusha club, so madarasani kuna kuwa na watu wachache sana. But Di, mimi sijisikii vizuri, kwa hiyo nitashindwa kutembea kwenda class. Kwani unaumwa Nisha? Yeah, naumwa mimi. Hasa kama naumwa mbona umekuja nikufundisha huko? You know what Di? Akamaanisha kwamba unajua nini? I don't know. Akamaanisha kwamba sijui. Your voice is cure to me. Please teach me my D. Akamaanisha kwamba sauti yako ndio tiba kwangu, tafadhali nifundishe D wangu. Nisha alizungumza maneno hayo huku akiwa anazishika ndevu za Heri. Atakatulia kwa mtafakari Nisha kwa marefu na mapana. Nisha alipoona jamaa ametulia, akajua tayari ameshaanza kuingia kwenye mfumo wake, hivyo anasubiri tu yeye ndo afunge goli. Taratibu kabisa Nisha kama ameanza kushusha mkono kifuani kwa Heri, na hapo kama amekutana na kifungo cha shati kisha kama amekifungua. Alipoona Heri bado ametulia tu, akajisemea yes, tayari amekubali.
Alichokifanya kama amefumba macho kwa hisia, kisha kama ameanza kusogeza lips zake taratibu kabisa kwenye kinywa cha Heri ili apate denda kutoka kwa mtaalamu. Famasi ala nini? Hii ni sehemu ya 7 msikilizaji. Simulizi kusimamishwa kwa upendo. Imetungwa na Lady Sauza, inasimuliwa nami Director kutoka hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni fulani hivi mwa simulizi yetu kusimamishwa kwa upendo, ili tupate kujua je, upendo ulisimamishwa mpaka mwisho au ulifika mwisho wa kusimamishwa. Lakini sasa alipokuwa amekaribia tu kuzifikia lips za Heri, Heri alikuwa amegeuza shingo na kuzikwepa lips za Nisha. Nisha, hebu acha hiyo tafadhali. Come on, just give me only kiss my dear. Just kiss tu roho yangu iridhike. Pakapo alijua pale hakuna msomaji. Alijua kabisa Nisha alikuwa ameenda pale ndani kwa dhamira ya kufanya mapenzi na sio kusoma. Nisha, umekuja nikufundishe kusoma au kufanya mapenzi? Kufanya mapenzi na wewe Di. Okay, mimi sihitaji kufanya mapenzi na wewe. Kwa nini hutaki? Kwa sababu sikupendi. Kwa hiyo bado moyo wako tupo kwa Kandi, sio? Yeah, nafikiri ni hivyo Nisha. Nahisi bado nampenda Kandi. Okay, naomba nikuulize swali moja tu Di. Uliza. Kwa mfano Kandi asingetokea kabisa kwenye huu ulimwengu, ungenipenda mimi? Hapana, nisingekupenda. Kwa nini? Kwa sababu huenda hata mimi nisingetokea pia kwenye ulimwengu. Maisha yetu na damu yamefungashwa na hatma. Kandi ni hatima yangu mimi. Kama asingelikuwepo basi hata mimi nisingelikuwepo pia. Kwa hiyo Di, huwezi kabisa kunipenda licha ya kwamba Kendi amekutelekeza na kwenda kwa Baisa. Hii ni suspension tu ambayo nimepewa katika mapenzi, lakini najua itafika ukomo. Hakuna suspension inayodumu milele. Kama ni hivyo sasa, kwa nini mimi hapa umenipa suspension ya milele Di? Nadhani nakumbuka kwamba mimi ndo ambaye nilikuwa mwanamke wa kwanza kabisa kupendwa na wewe tangu ulipokuwa umefika hapa chuoni. Au umesahau Sauza? Nisha, if you push me away, you won't find me where you left me. My heart is big but not big enough to deal with people who decide to love me when it's convenient for them. That's the rule number one in the court of my heart. Alikuwa anamaanisha hivi kwamba Nisha, ukinisukumia mbali huwezi kunikuta pale paliponiacha. Moyo wangu ni mkubwa lakini sio mkubwa kiasi cha kutosha kushughulika na watu ambao wanaamua kunipenda wakati unapowafaa wao. Hiyo ndo kanuni namba 1 katika mahakama ya moyo wangu. Asa Sauza, kwa nini hiyo kanuni inatumika kwangu tu wakati hata Kandi amekusukumia mbali? Kwa nini unaendelea kumpenda Kandi wakati sasa hivi amekuacha na kwenda kwa mwanaume mwingine? Kandi hajanisukuma mimi, ila kuna watu ambao wamenisukuma mimi na kunipeleka mbali na yeye. Ni swala la muda tu, kila kitu kitafahamika. Naomba utoke nje Nisha, nataka kufunga chumba. Aliinuka kisha kama amefunika daftari na kuweka kwenye begi. Sasa unaenda wapi Di? Naenda class kujisomea. Kwa hiyo ndo umegoma kunifundisha sio? Kama unahitaji kusoma utanifuata darasani then nitakufundisha. Lakini kama unahitaji mapenzi basi mtafute mtu akufundishe. Heri alitoka nje ya chumba akasimama mlangoni na kumsubiri Nisha naye pia atoke. Nisha hakuna sababu ya kuendelea kubaki pale ndani. Alivyokuwa ametoka nje, aliondoka kwa hasira baada ya mpango wake kuferi. Heri naye akawa amefunga mlango na kisha akaelekea darasani kujisomea. Baada ya kufika darasani alichagua darasa lenye wanafunzi wachache kisha akaenda kukaa nyuma kabisa peke yake. Hakuwa na laptop hivyo alikuwa anatumia simu yake kusoma lectures na kuzishusha kwenye daftari lake la rafu. Wakati akiwa busy anajisomea, ghafla aliingia Kandi na Baisa pale darasani. Heri aliweza kuwashuhudia wawili hao mara baada ya kutupa mbele macho yake. Baisa na Kandi na walimuona Heri akiwa nyuma kabisa anajisomea. Kandi alipata ganzi kusogelea kiti hivyo akamwambia Baisa akasoma kwenye darasa jingine. Baisa aligoma kutoka pale darasani na kwenda darasa jingine kisa Heri. Kwanza mwana alikuwa amefurahi kumkuta Heri pale ndani, na kwa kuwa lengo lake lilikuwa ni kumlipizia maumivu aliyokuwa amempaga siku za nyuma, Baisa akamshika mkono Kandi kisha akaketi kwenye viti vya mbele. Heri aliumia sana kuwaona Kandi na Baisa wakiwa pamoja kwa mara nyingine tena. Alikumbuka vyema maneno ya Rugiko kuhusu Kendi na Baisa kulala guest usiku uliopita. Mwanaume akajikuta kama anapata mateso makali sana ndani ya moyo wake. Ile morali ya kusoma ikawa imekata kabisa, badala yake akawa ameganda na watizama Kendi na Baisa kule mbele. Kendi kila alipogeuka nyuma alikutana na macho ya Heri akimtizama. Kuna mtu alikuwa anapitia wakati mgumu sana kila alipokuwa anamtizama Heri. Lakini kitu pekee ambacho kinampa nguvu ya kumtesa Heri na kujiona yupo sahihi ni pale alipokuwa anakumbuka tukio la Heri kulala na Caroline. Hapo ndipo alipoona Heri anastahili maumivu kwa sababu ya usaliti wake.
Dakika 5 baadaye Caroline akawa ameingia kwenye darasa lile lile waliokuwepo akina Kandi. Dakika akawapita Kandi na Baisa kisha akaelekea moja kwa moja nyuma alipokuwa Heri. Kandi aligeuza shingo na kumsindikiza Caroline kwa macho mpaka alipofika kwenye meza ya Heri. Baada ya Caroline kufika kwenye meza ya Heri akavuta kiti na kuketi pale pale. Mpaka Caroline anakaa kwenye kiti, Heri alikuwa haelewi chochote kwani akili yake ilikuwa ipo kwa Kandi tu. Caroline akamshtua Heri kwa kumgusa bega. Heri Sauza. Abe, oh sorry na. Vipi, mbona uko mbali sana jamani? Hapo Sahira kama jesha ufahamu wake na kugundua kwamba Caroline yuko karibu yake. Kwa haraka haraka akajua kabisa uwepo wa yule mwanadada unaweza kuzika mazima imani ya Kandi juu yake. Kiukweli kabisa hakutamani kuwa karibu na Caroline, ukizingatia bado alikuwa anahisi kwamba ni kibaraka wa maadui zake. Lakini kutokana na kujawa na hekima, busara na upendo, alijikuta akiwa anamkaribisha yule dada kwa amani kabisa. Karibu sana Kandi. Oh, sorry, karibu sana Caroline. Alijikuta anataja kwa makosa jina la Kandi badala ya Caroline. Caroline alishaelewa ni kiasi gani jamaa alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Kandi. Mtoto wa kike alijikuta akiwa anahuzunika moyoni kwa kuhusika kuharibu furaha ya mwenzake. Ilibidi amwambie Heri kile kilichompeleka pale. Kubwa zaidi lilompeleka ni kumuomba msaada wa kufundishwa namna ya kujibu baadhi ya maswali. Ukweli ni kwamba kwa kipindi kile ambacho Caroline alikuwa anafundishwa na Heri, kuna vitu fulani alinufaika navyo kwenye masomo licha ya kwamba alikuwa yupo kwenye mission. Na katika kipindi hiko alitokea kukubali uwezo wa Heri katika kufundisha mada za darasani. Cha kuongeza ni kwamba alijikuta anampenda mtaalamu kiukweli ukweli sasa. Baada ya Caroline kuomba msaada wa kufundishwa, Heri aliyatizama maswali kisha akawa amechukua jukumu la kuanza kumfundisha mtoto wa kike. Licha ya mabaya yote aliyotendewa na mwanadada huyo, lakini Heri hakutaka kumlipiza ubaya, alimsaidia kwa moyo mmoja. Changamoto kubwa aliyokutana nayo Heri muda ule ni kugawanya akili yake na moyo wake. Wakati anamfundisha Caroline, moyo wake bado ulikuwa unavuja damu kila alipoinua macho na kuwatazama Kandi na Baisa waliokuwa kwa mbele kabisa. Caroline akaelewa hali ambayo alikuwa anapitia Heri wakati ule, na hapo alizidi kujiona ibilisi dhidi ya Heri. Heri alikaza roho na kuendelea kumfundisha Caroline mpaka akamefika nukta ya mwisho. Walitumia takriban dakika 15 kuhitimisha zoezi la kufundishana. Baada ya kumaliza kumfundisha mtoto wa kike, Heri akawa amemwaga Caroline na kumwambia kwamba anarudi zake hosteli kupumzika. Caroline alishangaa kuona jamaa anaondoka mapema wakati ndo kwanza ilikuwa ni saa 3 kasoro. Kabla hajainuka, Caroline akamwita. D'Souza. Naam Caro, asante sana kwa msaada wako wa kunifundisha, ila naomba nikuulize swali dia. Hivi unanichukia mimi? Hapana, sikuchukii. Kwa nini unauliza hilo swali? Ni kwa sababu nataka kujua tu. Okay, mimi sikuchukia wala sina tatizo lolote na wewe. Ndio maana nimekaa na wewe kwa zaidi ya dakika 10 na hapa. Kama nimeweza kukaa na wewe na kufundisha, maana yake hakuna tatizo baina yetu. Tatizo lipo D'Souza, maana nimehusika kuharibu furaha yako, ila bado unaonyesha upendo juu yangu. Hata uje wangu mara hapa ulitakiwa uchukie, kwa sababu ni kama vile naongeza tatizo kwenye penzi lako na Kendi. Unajua nini Kalo? Mimi siwezi kuchukia kwa sababu naamini huna kosa ulilofanya. Naamini hisia zako za mapenzi kwangu ndo zilipelekea kuniharibia mahusiano yangu. Siwezi kuchukia kisa ulinipenda. Lakini kama ulifanya vile kwa dhamira ya kuniharibia, basi karma ndio itakuja kukuhukumu. Itanihukumu kivipi sasa? Karma said, a time will come in your life when people will regret why they treated you wrong. Trust me, it will definitely come. Akimaanisha kwamba karma inasema wakati utafika kwenye maisha yako ambapo watu watajutia kwa nini walikutendea vibaya. Niamini, kwa hakika itafika. Nyie. This is S.O.L. Suspension of Love, kusimamishwa kwa upendo. Kwa kuwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi yetu msikilizaji, hebu turefushe kidogo tena sehemu hii hapa ya 7. Ili tukifika sehemu ya 8 basi tumalize simulizi yetu kwa uzuri sana. Acha tuendelee msikilizaji. Maneno ya Heri yalizidi kumpa mgogoro wa nafsi Caroline. Mtoto wa kike alijikuta akiwa anazidi kupata shauku ya kumwambia Heri ukweli wa mambo. Heri aliinuka kisha kama amepiga hatua kutaka kuondoka. Caroline akawa amemshika mkono Heri kisha akamwambia, D'Souza, kuna kitu nataka kukuambia. Heri akasema kufuatia maneno ya Caroline. Caroline akawa ameinua macho mbele akakutana uso kwa uso na Baisa. Hapo sasa mdomo ukawa mzito kuongea baada ya kukumbuka kiapo chake juu ya Solid Plan. Heri akashangaa kuona Caroline haongei chochote kile zaidi ya kujingatangata tu.
Wakitazamana na Baisa. Kwa namna Baisa na Caroline walivyokuwa wanatazamana, rahisi kama kuna kitu kipo baina ya watu hao. Kile cha Caroline kumshika mkono Heli kilitoa tafsiri tofauti kwenye ubongo wa Kendi. Yalitafsiri tukio lile ni kama mwendelezo wa mahaba kati ya watu wawili hao. Caroline, mbona uko kimya sasa? Kama una cha kuniambia basi niruhusu niondoke. Heli akamwambia Caroline maneno hayo baada ya kuona mtoto wa kike anasita kuzungumza. Disauza, hivi urafiki wako na Lugiko ulianzia hapa chuoni au tangu sekondari? Ni hapa chuoni. Vipi, kuna tatizo lolote ile Karo? Hakuna tatizo, nakusihi sana usiwe mwepesi wa kuwaamini marafiki kiasi cha kuwashirikisha kila jambo lako. Siku zote maadui zako wanaweza kushambulia kupitia watu wako wa karibu. Unaweza kwenda baba, ila zingatia sana maneno yangu. Caroline akawachia mkono wa Heri kisha kama endelea kufunua daftari lake ili ajisomee. Maneno ya Caroline yalimpa ganzi Heri, akajikuta akiwa anainua miguu kwa tabu sana kuelekea nje. Kila hatua alikuwa anakanyaga alichanganua yale maneno, maana alikuwa anahisi yana maana kubwa sana ndani yake. Aliamini kabisa mpaka inafikia hatua Caroline anazungumza maneno yale ili hali Lugiko ni mpenzi wake kabisa, basi huenda kuna kitu ambacho kimejificha. Hapo sasa alianza kuwaza juu ya mwenendo wa Lugiko kwa siku za hivi karibuni. Au jamaa alishirikiana na kina Baisa nini? Lakini sio rahisi Lugiko anisaliti mimi. Lakini mbona kama vile siku za hivi karibuni amekuwa karibu nao sana. Kwenye ile birthday ya Baisa alikuwa karibu na kina Satima wanakunywa bia. Au labda lakini haiwezekani bana. Huyu Karo inawezekana anataka kunigombanisha tu kama alivyokuwa ananigombanisha mimi na Kandi. Huenda anataka kunipandisha hasira nipite na mademu wa Lugiko ikiwemo yeye. Hii hapana, nakataa. Nakataa kabisa. Anajiwazia peke yake maneno hayo kwa akiwa anapiga hatua taratibu kutoka nje ya darasa. Muda huo hakuwaza kabisa kuhusu Kendi na Baisa waliokuwa wamewapita kama kivuli. Mpaka anafika nje ya darasa, Kandi alikuwa anamtizama tu mwanaume. Kumbukumbu za nyuma zilikuwa zinamtesa sana mtoto wa kike kila alipokuwa anamtizama Heri. Kanajikuta akiwa anatoka na machozi pale pale akiwa na Baisa. Baisa alijikuta anapata wivu sana kuona mwanamke anayempenda bado ana hisia za kimapenzi na mwanaume mwingine. Baada ya kufika nje, Heri akaendelea safari yake kuelekea hostel. Wakati akiwa anatembea, ghafla simu yake iliita. Alivyoangalia kwenye kioo akawa ameona namba ngeni ndio ilikuwa inampigia. Mtaalamu akapokea simu kisha akawa ametega sikio kusikiliza. Wadisauza, mambo vipi man? Fresh tu, vipi wewe? Niko poa kaka, mimi Hija hapa naongea. Oh, kumbe. Niambie brother. Ah, fresh tu, sema kuna kitu nataka kukuambia. Sasa vipi, tunaweza kuonana muda huu? Inawezekana kaka, maana mimi nipo njiani naelekea hostel muda huu. Okay, sasa kama vipi nisubiri hapo hapo roundabout hapo kwenye hostel na kantini hapo, nakuja hapo sasa hivi. Okay, wewe unatokea wapi muda huu kwani? Nipo nje maktaba hapa ndo nakuja nao. Okay, poa, nakusubiri kaka. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Heri na Hija. Heri alikuwa anajiuliza maswali kwa nini Hija anamtafuta muda ule. Hakuwa na wasiwasi kwa sababu Hija alikuwa na mabadiliko makubwa sana kitabia, licha ya kwamba alikuwa na urafiki na kina Baisa. Alisogea pembezoni kidogo mwa njia kisha kama amesimama kumsubiria Hija. Baada ya dakika kama 3 hivi Hija alifika. Da, sorry kwa kukuchelewesha mwamba. Wala hata usiwaze bro, hujanichelewesha kabisa. Kwa sababu kuna kitu nataka nikwambie na naamini kabisa kitakupa njia ya kutafuta amani ya moyo wako. Kiukweli tangu siku nyingi nilikuwa natamani kukuambia, ila nilishindwa kwa sababu sikutaka kuonekanika mbea kuingilia mambo ya watu. Ila sakali siku inavyozidi kwenda, naona kabisa ndugu yangu unakonda na una furaha kabisa tangu ulipotengana na Kendi. Bro, naomba nifichie jina langu kwa hiki ninachotaka kukuambia. Usijali kaka, mimi siwezi kabisa kukutaja kabisa. Naomba niambie tu kuna nini kaka. Nisauze, kuna mkakati uliokuwa umeandaliwa unaitwa Solid Plan. Sorry, kirefu chake ni suspension of love. Nadhani unaelewa maana hilo neno. Sasa Disauza, huo mkakati uliandaliwa kwa lengo la kusimamisha penzi lako na Kandi. Kama ulishawahi kufuatwa na watu ukaambiwa kwamba waachane na mademu zao, basi wale watu walikuwa wamelipwa kufanya vile, na pale ndo ilikuwa inasafishwa njia ya kuanza rasmi Solid Plan. Na hiyo Solid Plan imeundwa na Baisa pamoja na Nisha ambao walikuwa wamemtumia Caroline pamoja na rafiki yako wa karibu kabisa. Rafiki yangu wa karibu? Hera akauliza kwa mshangao sana. Ya, rafiki yako karibu ndo ambaye amemaliza mchezo mzima. Unahisi kama sio Rugiko, Caroline ingepata pia nafasi ya kuwa karibu na wewe? Caroline sio mpenzi wa Rugiko, ila aliletwa pale kwa lengo la kutekeleza mahusiano fake na wewe, kisha Kandi awafumanie. Hivyo ndivyo penzi lako lilivyokuwa limesimamishwa kupitia solid plan ya Baisa na Nisha ambao waliwalipa pesa nyingi Caroline na Rugiko kwenye hiyo plan. Lugiko? Aiseheli Alitaja jina Logiko kwa kigumizi huku akiwa haamini kabisa masikio yake kwa kile ambacho alichokisikia. Kumbe rafiki yake alikuwa anamwamini siku zote alikuwa ameshirikiana na maadui zake kumteketeza. Nye. This is SOL. Kusimamishwa kwa upendo. Katika sehemu ya 7 msikilizaji, tuweke nukta hapa. Tupo pamoja katika sehemu ya 8 ya msimu wa pili, tumalize kabisa simulizi hii. Tumalize simulizi yetu inayokwenda kwa Suspension of Love. Mwisho wa simulizi msikilizaji, tutakuwa na simulizi za action sasa, maana tumefululiza mapenzi na maisha kutoka kule kwenye simulizi ya siri za familia mpaka hapa, lakini sasa tuje kwenye action. Simulizi ya action inayofuata hapa msikilizaji ni simulizi inayokwenda kwa jina la Nikiwa Hai, na ukiacha hiyo kuna simulizi ya Nafsi Zilizotelekezwa iliyoandikwa na mtaalamu Fabian Babuya, mtaalamu wa hizi kazi. Sawa, basi tuwe huko kujua nini ambacho kilijili katika simulizi hizo zitakazoandaliwa mara baada ya kufika tamati ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Kusimamishwa kwa Upendo. Tuishie hapa pamoja katika sehemu ya 8 kumalizia simulizi yetu katika msimu wa pili. Bye bye mpaka katika sehemu ijayo.